Amen. Thank you.
Asante.
So, I just want to read one or two scriptures.
Hivyo
I'll not preach,
nataka kusoma andiko moja au mbili, sitahubiri,
but just three scriptures
lakini tu maandiko matatu
in line with the message of the hour.
kulingana na ujumbe wa nyakati.
So, I'm reading the book of Revelation 11,
Hivyo basi nasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 11,
and I'll be reading a few scriptures as I skip.
na nitakuwa nikisoma baadhi ya maandiko nikiruka.
Hebrews chapter 5, chapter 11, verses 5.
Wahibrania mlango wa 11 mstari ni wa 5.
By faith, Enoch was taken from this life.
Kwa imani Enoki alitolewa katika ulimwengu huu.
Okay, just read now, please. Hebrews chapter 11, verses 5.
Wahibrania mlango wa 11 mstari ni wa 5 inasema,
By faith, Enoch was taken from this life
kwa imani Enoki alitwaliwa kutoka katika maisha haya
so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him away.
kiasi kwamba hakuonja mauti, hakuonekana kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua.
And then when you read Genesis 5:24, the Bible says Enoch walked with God until he was no more.
Unaposoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 5:24 inasema kwamba Enoki alitembea na Mungu na kisha hakuwepo tena.
It is the same thing that is repeated here in the book of Hebrews chapter 11, verses number 5, where the Bible says, by faith Enoch was taken from this life so that he did not experience death. He could not be found because God had taken him away.
Ni jambo tu sawia ambacho na hii kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 5 inasema kwamba kwa imani Enoki alitwaliwa kutoka kwa maisha haya kiasi kwamba hakuonja mauti, hakuonekana kwa sababu Mungu alikuwa amemchukua.
So even as we come to the end of this service,
Hivyo basi tunapofika mwisho wa ibada hii,
I want you to understand that Enoch represents the raptured church.
nataka muelewe kwamba Enoki anawasilisha kanisa linalonyakuliwa.
Remember that when the Messiah comes,
Kumbuka kwamba wakati Masihi anakuja,
he will rapture a holy church.
atalinyakua kanisa takatifu,
The snatching away of the saints.
kule kunyakuliwa kwa wateule.
And as he snatches away the saints,
Na anaponyakua wale wateule,
there is something that is serious here.
kuna kitu ambacho ni nyeti sana hapa.
Let me read 1 Thessalonians 4
Wacha nisome Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 4
before we come back and finish with the book of Hebrews chapter 11,
kabla tuje na kumaliza na kitabu cha Waebrania mlango ni wa 11,
so that you may understand why Enoch represents the raptured church
ili kwamba upate kuelewa ni kwa nini Enoki analiwasilisha kanisa litakalonyakuliwa.
as we finish today.
Tunapomaliza leo hii,
1 Thessalonians chapter 4,
Wathesalonike mlango ni wa 4, haleluya, mstari ni wa 16.
hallelujah, verses number 16. The Bible says, for the Lord himself will come down from heaven.
Biblia
Verses 16, 1 Thessalonians 4:16.
inasema kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
With a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first.
akitoa kwa amri kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao waliokufa wakiwa katika Kristo watafufuka kwanza.
After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so we will be with the Lord forever.
Baada ya hilo sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani, hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Blessed people, when you read the book of Genesis 3:15, we are not reading now,
Watu wabarikiwa. Unaposoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 15, hatusomi sasa,
you find the enmity that was instituted by God between the seed of the woman and the seed of the serpent and the serpent.
unapata ule uadui ambao uliletwa na Bwana mwenyewe kati ya mbegu ya mwanamke na uzao wa adui na uzao wa nyoka.
Na uzao wa nyoka. And because of the disobedience of Adam,
Na kwa sababu ya kutotii kwa Adamu,
the Bible says death came to all the people in the world.
Biblia inasema kwamba mauti ikawajia watu wote walioko duniani.
That is the reason why we have mortuaries and cemeteries today.
Hiyo ndio sababu tunazo mochari na zile cemetery leo hii.
It is the reason why we bury, it's the reason why people die.
Ni kwa sababu kwamba tunazika, ni kwa sababu kwamba watu Wanakufa.
And so that you may understand the gravity of sin,
Ili kwamba wewe ukapate kuelewa ule uzito wa dhambi,
you'll be able to see that that judgment goes into the millennial reign of Christ.
utapata kuelewa kwamba hiyo hukumu inaenda katika utawala wa miaka 1,100 wa Kristo.
No wonder you realize ya kwamba kule people will die, but they will die when they are ripe old age. There are people who will die.
Ndio maana unaona kwamba kuna watu watakufa, lakini watakufa mapema.
Wakiwa na miaka mingi.
Watakufa wakiwa na miaka mingi.
And that is why you understand
Ndio sababu kwamba unapata kuelewa
ya kwamba now that curse goes into the millennial reign of Christ.
ya kwamba hiyo laana inaenda katika utawala wa miaka 1,000 wa Kristo.
Not all people will die during the millennial reign of Christ.
Si watu wote watakufa katika huo utawala wa miaka 1,000 wa Kristo.
Remember, there are two people that will be in the millennial reign of Christ.
Kumbuka kuna watu wawili watakaokuwepo katika utawala wa Kristo wa milenia.
There are those ones who have glorified bodies.
Kuna wale walio na miili ya utukufu iliyotukuzwa,
Those who have glorified bodies.
walio na miili iliyotukuzwa,
Then we have those ones who have not died. They have gone through tribulation, and now the Lord has allowed them to access the millennial reign of Christ. So they have the physical body. They are giving birth. They are living normally.
na kuna wale watakaokuwa na miili ya asilia ambao hawakufa, wamepita katika dhiki na wameingia katika utawala huo.
So when we read the book of Hebrews chapter 11 verses 5, where we have read, and also read the book of Genesis 5:24.
Ukisoma kitabu cha Waebrania 11 ambapo tumesoma, na usome Mwanzo mlango wa 5.
Hallelujah.
Haleluya.
Waibrania, Hebrews 11 verses 5
Waebrania 11 mstari wa 5 na Mwanzo 5:24 kumuhusu Enoki kwamba alitembea na Mungu kwa imani.
and Genesis 5:24 about Enoch, that he walked with God by faith. He did not have a Bible.
Hakuwa na Biblia, hakuwa ameona miujiza.
He had not seen the miracles. He woke up every day and saw the creation and realized that there is God.
Aliamka kila asubuhi na kuona uumbaji akatambua kunaye Mungu.
The Bible says that through that act, the Lord raptured him.
Biblia inasema kwamba kupitia tendo hilo Mungu alimnyakua.
And so you know very well that up to now, praise the Lord Jesus,
Na kwa hivyo unajua vyema kabisa kwamba hadi sasa, Bwana Yesu asifiwe,
the generation of Noah represents a generation that goes through tribulation.
kizazi cha Nuhu
They survive through the tribulation.
kinawakilisha kizazi ambacho kitapitia dhiki.
Hallelujah. They go through the tribulation.
Haleluya. Wanapitia dhiki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But now Enoch is what now 1 Thessalonians chapter number 4 verses 16 talks about.
Lakini sasa Enoki ni yule ambaye Wathesalonike wa kwanza 4:16 inamzungumzia.
Actually, specifically verses 17,
Haswa mstari wa 17 anaposema baada ya hiyo sisi tulio hai tuliosalia
where it says, after that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
tutanyakuliwa pamoja nao ili kumlaki Bwana hewani.
And so we will be with the Lord forever.
Hivyo tutakuwa na Bwana milele.
So therefore we understand that at the coming of the Messiah, there are people who are alive now.
Hivyo tunaelewa kwamba wakati wa kuja kwake Masihi kuna watu walio hai sasa, wako hai sasa hivi, watakaonyakuliwa kama Enoki.
They are alive now that will be raptured like Enoch. So they will never taste death.
Hawataonja mauti, watanyakuliwa kama Enoki, wataingia unyakuzi hivyo tu.
They will be raptured like Enoch. So they just enter rapture direct. Let us clap to the Lord Jesus.
Tumpigie Bwana makofi.
So now as we finish, having understood that,
Tunapomalizia, baada ya kuelewa hiyo,
before we finish with the book of Revelation,
kabla tumalizie na kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
actually let's just read Revelation 21.
wacha tusome Ufunuo wa Yohana 21.
As we come to the end, today was a celebration service.
Tunapofikia mwisho, leo ilikuwa ibada ya sherehe.
We will begin preaching next.
Tutaanza kuhubiri Jumapili inayokuja.
The Bible says in Revelation 21 verses 1,
Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa kwanza, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away,
kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha pita,
and there was no longer any sea.
na hapakuwepo tena na bahari.
I saw the holy city, the new Jerusalem,
Nikauona mji mtakatifu Yerusalemu mpya
coming down out of heaven from God,
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu,
prepared as a bride beautifully dressed for her husband.
ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe.
And I heard a loud voice from the throne saying, look, God's dwelling place is now among the people, and he will dwell with them. They will be his people, and God himself will be with them and be their God.
Nami nikasikia sauti kutoka katikati ya kile kiti cha enzi ikisema, sasa makao ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atakaa pamoja nao, yeye atakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wake.
He will wipe every tear from their eyes.
Naye atafuta kila chozi kutoka machoni mwao, hapata kuwepo na mauti tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu,
There will be no more death, or mourning, or crying, or pain, for the old order of things has passed away.
kwa maana mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
He who was seated on the throne said, I'm making everything new. Then he said, write this down, for these words are trust and true.
Naye yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi akasema, tazama, nayafanya mambo yote kuwa mapya sasa. Kisha akasema, andika haya, maana maneno haya ni ya kuaminika tena ni kweli.
Meaning they are dependable.
Maana ni ya kutegemewa, kumaanisha unaweza egemea,
Meaning you can rely on them. Meaning you can pledge your life on them.
maana unaweza yawekeza maisha yako hapo na hata kuangusha, hutaaibishwa, waweza yashikilia
And you will never fail. You will never be ashamed. You can hold on to them. That the eternity, the holy city, the kingdom of God will come.
kwamba umilele mji mtakatifu wa Mungu utashuka,
Meaning you can trust on those words.
kumaanisha unaweza tumainia maneno hayo, waweza shikilia maneno hayo, waweza tegemea maneno hayo.
You can cling on those words. You can depend on those words. Hallelujah.
Haleluya!
And so, people, the reason why I've read Revelation 21
Hivyo watu wabarikiwa. Sababu ambayo nimesoma Ufunuo wa Yohana 21 ni kwamba upate kuelewa kwamba tayari Yohana,
is that you may understand that already John, the Lord has showed him the city, the new Jerusalem.
Bwana tayari amemuonyesha mji mpya, Yerusalemu mpya.
He has already shown him the one who is seated on the throne.
Tayari amemuonyesha yule aketie kwenye kiti cha enzi, na yule aketie juu ya kiti cha enzi ni yule aliyemwambia, hakikisha umeandika haya chini, maana maneno unayoyaandika si maneno ya kawaida, yanabeba umilele, yamebeba uzima.
And the one that is seated on the throne is the one that has told him, ensure you write this down. Because the words that you are writing down, they are not common words. They carry destiny. They carry life. The words are trustworthy, tried and tested.
Maneno ni ya kuaminika, yamejaribiwa, yanatumainiwa.
They are holy and true.
Ni maneno ya matakatifu na ya kweli, ni ya kuaminika, ni ya kutegemewa.
They are trustworthy. They are dependable. You can risk your life
Waweza hatarisha maisha yako
and you are sure that it will never go in vain.
na unahakikisha kwamba haitakuwa ya bure.
And so, blessed people, he has already described the city, the new Jerusalem.
Hivyo watu wabarikiwa. Tayari ameelezea mji Yerusalemu mpya, na anasema atafuta machozi yetu.
And he says, he will wipe away our tears. So, as I finish in the book of Hebrews chapter 11,
Napomalizia katika kitabu cha Waebrania 11, Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord Jesus. Allow me mention two things.
Niruhusu nitaje mambo mawili.
Number one, I'm reading the second last scripture now.
Ya kwanza, ninasoma andiko la pili kutoka mwisho, kitabu cha Wafilipi 3, kitabu cha Wafilipi 3.
The book of Philippians chapter 3. Philippians chapter number 3. Let's read there before we are able to summarize with the book of Hebrews chapter number 11.
Tusome hapo kabla ya kuiweka kwenye muktasari na Waebrania 11.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says here, you can choose to entirely read the book of Hebrews chapter 3, because Philippians chapter 3, because then if you begin from verses number 1, you will get a lot of insight as to what Paul speaks about in the book of Philippians chapter 3, 20 and 21.
Biblia inasema hapa, ukipata wakati unaweza soma Wafilipi 3 yote, maana ukianzia mstari wa kwanza utapata kuelewa ni kwa nini Paulo anazungumzia Wafilipi 3 na msisitizo wake ni mstari wa 20.
For example, when you just read verses 7,
Mfano, unaposoma mstari wake wa 7, anasema,
he says, but whatever were gains to me,
lakini mambo yaliyokuwa faida kwangu
I now consider loss for the sake of Christ.
sasa na yahesabu hasara kwa ajili ya Kristo.
Let us clap to Jesus, somebody.
Tumpigie Yesu makofi mtu.
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
He says, but whatever were gains to me.
Anasema yote yaliyokuwa faida kwangu.
And you see, even as he writes verses 7,
Na unaona hata anapoandika mstari wa 7
and he says, whatever were gains to me,
na anasema yote yaliyokuwa faida kwangu,
he begins to list them. He has already listed the things that were beneficial, were gains in terms of the world.
tayari ameorodhesha mambo yaliyokuwa faida katika ulimwengu.
For example, he is saying he lived, in fact, listen.
Mfano, anasema, sikiza,
He says,
anasema
if verses 4, He says, though I myself have reasons for such confidence.
Mstari wake wa 4. Ingawa mimi mwenyewe ninazo sababu za kuutumainia mwili.
He was living in a society where people prided themselves in circumcision. They came from the members of the circumcision family.
Alitoka katika jumuiya ambayo watu walikuwa wanajivunia kupashwa tohara.
Hallelujah. So he says, if someone else thinks they have reason to put confidence in the flesh, he says, I have more reason.
Haleluya. Hivi
I have more.
anasema kama mtu yeyote akizani anazo sababu za kuutumainia mwili, mimi zaidi.
He says, I have more reason.
Anasema mimi ninazo zaidi.
Verses 5, he says, circumcised on the 8th day of the people of Israel.
Mstari wa 5 anasema nilitahiriwa siku ya 8. Mimi ni Mwisraeli.
Hallelujah.
Haleluya.
Anasema of the tribe of Benjamin. I know my roots.
Anasema wa kabila la Benjamini, najua mizizi yangu.
A Hebrew of Hebrews.
Muibrania wa Waibrania.
He says, Hebrew of Hebrews.
Anasema Mwibrania wa Waibrania.
He says, in regards to the law, mwenye anajua sheria, a Pharisee.
Anasema kuhusiana na sheria mimi ni Farisayo.
As for zeal, persecuting the church.
Kwa habari ya juhudi nilikuwa nalitesa kanisa.
As for righteousness, based on the law, I had kept the law of the Sabbath,
Kuhusu haki ipatikanayo na sheria, mimi nilikuwa nimetunza sheria ya Sabato,
the law of Torah.
ile sheria ya Torah.
He says, I have kept it.
Anasema nimeitunza.
If you were to measure me on the basis of the Constitution of Kenya, I have not killed anybody. I have not grabbed any land. I observe human rights. I am a law-abiding citizen.
Anasema iwapo ungenipima kuzingatia sheria ya Kenya, sijaua mtu, sijanyakua shamba la mtu, mimi ni mwananchi anayelinda sheria.
Bwana asifiwe. If he was a Kenyan, he would say, I observe the Constitution.
Iwapo angalikuwa ni Mkenya, angesema ninazingatia ile katiba, nimelipa ushuru, nimefanya kila kitu, ninatii ile bunge,
I have paid my taxes. I have done everything. I honor the parliament. I honor the flag of the nation.
ninatii ile bendera ya taifa.
I am a law-abiding citizen.
Mimi ni mwananchi anayetunza sheria,
I don't disobey traffic rules.
sikosi kutii ile sheria ya barabara.
I have driven on the left.
Mimi nimeendesha gari upande wa kushoto, mimi sijakanyakia ile mstari mwekundu.
I have not stepped on the yellow line. A law-abiding citizen.
Mimi ni mwananchi anayetunza sheria.
KRA has cleared me.
KRA haina shida na mimi.
This is what he's saying.
Hivi ndivyo anavyosema, maana kulikuwepo na sheria.
Because then there were laws. There were laws. So he's saying, if you were to measure people in regard to righteousness,
Hivi anasema iwapo ungeliwapima watu kuzingatia na uhaki, nalikuwa zaidi.
I was more. I was more. So he says, he's listing them.
Anaorodhesha
Education, number one.
ile elimu ya kwanza,
The things of my tribe,
mambo ya kabila langu wa kwanza.
number one. So he's saying, but whatever were gains to me,
Hivyo anasema lakini yote yaliyokuwa faida kwangu, sasa kwa kuwa nimempata Kristo, na yahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
now that I found Christ, I consider them lost for the sake of Christ. Let us clap to Jesus.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
He's saying, anaanza kusema the things that are more beneficial now.
Anasema, anaanza kwa kutaja mambo yaliyo na faida sasa.
He says, what is more?
Anasema kilicho zaidi
I consider everything a loss because of the surpassing worth of knowing Christ Jesus my Lord,
na yahesabu yote kuwa hasara, nikilinganisha na faida kubwa ipitayo kiasi ya kumjua Bwana Yesu, ambaye kwake na hesabu hasara mambo yote, na yahesabu kuwa ni mavi, ili nimpate Kristo.
for whose sake I've lost all things. I consider them garbage that I may gain Christ. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Wazee, Bwana asifiwe sana huko.
Wazee, Bwana Yesu asifiwe sana huku.
So let's finish this thing like this.
Tumalize jambo hili namna hii.
I just wanted to read those that now when you read verses 20 and 21,
Nilitaka kusoma hayo ili unaposoma mstari wa 20 na 21,
he says, but our citizenship
anasema lakini uwenyeji wetu uko mbinguni,
is in heaven. The one that has been described in Revelation 21, 3:21.
ule ambao umeelezewa katika Ufunuo wa Yohana 21.
And we eagerly await a savior from there,
Nasi tunamngojea kwa shauku Mwokozi toka huko, yaani Bwana Yesu Kristo,
the Lord Jesus Christ, who by the power that enables him to bring everything under his control will transform our lowly bodies so that they will be like his glorious body.
atakayeubadili mwili wetu wa unyonge ili upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao huwa apate kuvitisha vitu vyote chini yake.
So he says our citizenship is in heaven.
Anasema uraia wetu uko mbinguni.
So now that he has said that our citizenship is in heaven,
Kwa hivyo sasa, kwa kuwa amesema kwamba uwenyeji wetu uko mbinguni,
and we have already read the architecture, how it is designed,
Na tayari tumekwisha kusoma ujenzi wake jinsi umeundwa na faida tutakayoipata huko,
and the benefits we'll get there. That even though we struggle and suffer in this life,
kwamba hata kama tunang'ang'ana na kuteseka katika maisha haya, anasema kuna faida zinazokuja.
he says there are benefits that are coming. We will rejoice with the Lord.
Tutafurahia na Bwana, tutamwona Masihi, mji wa Yerusalemu mpya, zile barabara zake ni za dhahabu.
We will see the Messiah. The city of the New Jerusalem, the streets are made of gold. Hey, how many want to be there, blessed people?
Wangapi wanataka kuwa huko watu wabarikiwa?
So he has raised it, exalted it. It's exalted high there.
Hivyo ameukweza, ameuinua juu zaidi huko.
So anasema our citizenship is there.
Anasema uwenyeji wetu huko huko.
So now Hebrews chapter 11,
Hivyo sasa Waibrania 11
verses number 35.
mstari wa 35, Biblia inasema
The Bible says, women receive back their dead.
wanawake waliwapokea wafu wao,
Some raised to life again.
wengine wamefufuliwa,
There were others who were tortured, refusing to be released so that they might gain even a better resurrection.
wengine waliteswa nao wakakataa kufunguliwa ili waupate ufufuo ulio bora zaidi.
Some faced jeers and flogging,
Wengine walidhihakiwa na kupigwa,
and even chains and imprisonments.
hata walifungwa minyororo na kutiwa gerezani.
They were put to death by stoning.
Walipigwa kwa mawe na kuuawa, walipasuliwa vipande viwili, waliuawa kwa upanga,
They were sawn into two. They were killed by the sword. They went about in sheepskins and goatskins,
walizunguka zunguka wakiwa katika mavazi ya kondoo, wakiwa maskini, wakiteswa sana.
destitute and ill-treated. The world was not worthy of them.
Ulimwengu haukuwa stahili.
They wandered in deserts and mountains, living in caves and in holes in the ground.
Walizunguka majangwani na milimani, wakiishi katika mabango na mahandaki ardhini.
These were all commended for their faith, yet none of them received what had been promised.
Hawa wote walishuhudiwa vyema kwa sababu ya imani yao, lakini hakuna hata mmoja wao aliyepokea yale yaliyoahidiwa.
Since God had planned better things for us,
Kwa kuwa Mungu alikuwa ametutangulia kutuwekea vitu vizuri zaidi tu pamoja nasi watakamilishwa.
only together with us would they be made perfect. So he talks about the believers who had already seen the better resurrection.
Hivyo anazungumzia waumini ambao tayari walikuwa wameuona ufufuo bora na wakauona utukufu ulioahidiwa.
And they saw the promised glorification. So they were sawn into two.
Walipasuliwa vipande viwili, walipigwa kwa mawe
They were flogged and beaten. And they never wanted anybody to deliver them.
na hawakutaka yeyote kuwazuia.
They never wanted deliverance from anybody
Hawakutaka ukombozi kwa mtu yeyote,
because they had seen the promised Jerusalem.
maana walikuwa wameona Yerusalemu iliyoahidiwa.
And so they went through persecution.
Hivyo walipitia mateso, walipitia kuteseka,
They went through suffering because they had seen it from afar.
maana walikuwa wameionea kwa umbali.
And so even death was not anything to them.
Hata mauti haikuwa kitu kwao,
Even persecution was not anything to them.
hata kudhihakiwa ilikuwa jambo kwao.
And why do we say that?
Je, kwa nini tunasema hivyo?
Because they were aware that there is a power of God that is spoken of in the book of Philippians 3:21.
Maana walifahamu kwamba kunayo nguvu ya Mungu ambayo imenenewa katika Wafilipi 3:21.
He says that by the power that enables him to bring everything that is under control,
Anasema kwamba kwa nguvu na uweza unaomwezesha kuleta kitu chochote chini ya utiifu.
the same power that is at work now,
Nguvu zile zilizo katika utendakazi sasa ambazo zinaingia katika chemichemi ya damu na kufutilia mbali virusi vya ukimwi kutoka katika ile chemichemi ya DNA, kutoka katika zile chembechembe za nyuklia, kutoka ndani mwa milindi
that enters the bloodstream and deletes HIV AIDS from the DNA system, from the nuclear cells, from the sanctuary sites, and many of them deletes each one of them.
na kufutilia mbali kila kimoja.
He says that same power that is at work now, let us clap to the Lord for that power, massive power,
Anasema nguvu zile zile ambazo ziko katika utendaji kazi sasa. Tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya nguvu hiyo kuu kabisa, nguvu za ajabu kabisa.
the awesome power. He says that same power
Anasema nguvu hizo hizo
will resurrect our bodies.
zitafufua miili yetu.
And the example that was given is this.
Na mfano uliopeanwa ni huu:
When Lazarus was 4 days old
Lazaro alipokuwa amemaliza siku 4
and the body had turned into fluids,
na mwili ulikuwa tayari umegeuka kuwa maji maji, Yesu
Jesus only called out Lazarus by the same power,
alimuita tu Lazaro kwa nguvu hizo hizo, mwili ukafufuka.
and the body came into being. And he rose up and walked away.
Akafufuka na akatembea kwenda zake, akaishi.
And he stayed and lived. Listen, if there are people that are born again,
Sikiza, iwapo kuna watu wameokoka
and probably they died in the ocean,
na huenda walifia baharini
and the shark came and ate their meat,
na yule mamba akakuja na kula nyama yao,
and even that shark was arrested, was arrested or what? The shark was caught
na yule mamba akashikwa na akapasuliwa vipande vipande
and was also sliced and also eaten by several other people.
na kuliwa na watu fulani.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And those several other people also, they also died
Na wale watu fulani pia nao wakafa
with the same piece of the meat of the one person.
na nyama ya mtu yule mmoja, pia nao wakafa,
And also they died. And some of them were eaten again by lions or by crocodile.
na wengine wao waliliwa na simba au na yule mamba, na yule mamba akashikwa na kukatwa vipande vipande.
And that crocodile was caught and also sliced. As long as that one person was holy,
Maadamu mtu yule mmoja alikuwa mtakatifu, unyakuzi utakapofanyika, nguvu zile zile
when rapture happens, the same power will gather the body of this believer. Hey!
utakusanya vipande vya mwili wa mtu huyu muumini na atafanyika mkamilifu na kunyakuliwa tena, atakuwa mkamilifu.
And he will become whole and raptured again. Will become whole and changed. He says, if somebody was cremated, alichomwa, was a believer, na akachomeka, and the body turned into ashes.
Anasema iwapo mtu alichomwa, alikuwa muumini akachomwa, mwili ukageuka kuwa majivu, na ile upepo ukapepeta
And the winds blew and left with the ashes in the air.
ukaondoka na ile jivu lake angani.
He says the same power, when rapture happens, it doesn't matter whether the particles diffused and went into the air, the same power will gather that same body.
Anasema nguvu zile zile unyakuzi utakapofanyika, haijalishi chembe chembe zilitawanya, nguvu zile zitakusanya vipande hivyo.
The same power that causes, commands the cripples to walk.
Nguvu zile
And it doesn't matter whether this person has never walked for 21 years. As long as a decree, a command has gone, then this person rises up and walks away. He says the same power will rapture, will glorify our bodies.
anasema nguvu zile zile zinazowainua viwete, hizo nguvu zitafufua miili yetu.
Hey, hey, I, Jesus is so powerful.
Ai, Yesu ni wa nguvu sana.
Let us clap to Jesus.
Tupigie Yesu makofi.
He is so powerful.
Ni wa nguvu sana, ni mkuu.
He is so mighty. Let us depend on him.
Wacha tumtegemee yeye.
He is so powerful.
Yeye ni wa nguvu.
None is powerful like Jehovah.
Hakuna aliye mwenye nguvu kama Yehova.
Our Jesus is powerful.
Yesu wetu ni wa nguvu.
He says the same power that resurrected him from the grave 3 days after the third day, and the people that were guarding the grave became like dead, like men, like dead men.
Anasema nguvu zile zile zilizomfufua toka kaburini siku tatu, baada ya siku ya tatu, na watu walikuwa wakichunga kaburi wakafanyika kama wafu.
He is not coming with another power.
Haji na nguvu zinginezo.
He says the same power, same, same power.
Anasema nguvu zile zile, zile nguvu zile zile.
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu, vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu. Let us rise up and just receive Jesus.
Tusimame na tumpokee Yesu.
It is exactly one. The same power.
Ni saa 7 kamili. Nguvu zile zile, nguvu zile zile.
The same power. Let us clap to the Lord. The same power. Tell your neighbor the same power.
Tumpigie Bwana makofi. Mwambie jirani yako nguvu zile zile.
Mwambie the same power.
Mwambie nguvu zile zile.
Please speak to them. Tell them the same power.
Tafadhali nena nao, waambie nguvu zile zile, nguvu zile zile.
The same power. He is not coming with another power. He's saying the same power.
Haji na nguvu zinginezo, ni nguvu zile zile.
So we can depend on him.
Hivyo tuweza mtegemea, tuweza muegemea, maana anasema nguvu zile zile, nguvu zile zile, nguvu zile zile.
We can rely on him. Because he says the same power. The same power. The same power. Let us rise up on our feet.
Tusimame miguuni petu, sote miguuni petu, tusimame miguuni petu tupate kumpokea Yesu.
All of us on our feet. Let us rise up on our feet that we may receive Jesus. The same power.
Nguvu zile zile,
The same, same power, blessed people.
nguvu zile zile, watu wabarikiwa.
The same power.
Nguvu zile zile, nguvu zile zile, nguvu zile zile, nguvu zile zile.
The same power. The same power. The same power. Let's lift up our hands. Our time is gone.
Tuinue juu mikono yetu, wakati wetu umeyoyoma.
Tuinue tu mikono yetu wote. Let's lift up our hands all.
Tuinue mikono yetu wote juu.
Juu kabisa kichwa chako. Hata huko alafu kwe kule. Say, mighty Jesus,
Sema Yesu mkuu,
today
leo
I have heard your word.
nimelisikia neno lako,
And today
na leo hii
I receive you, Jesus,
ninakupokea Yesu
as my Lord
kama Bwana wangu
and my Savior.
na Mwokozi wangu.
And tonight,
Na leo
in the mighty name of Jesus,
katika jina kuu la Yesu
I am born again
nimeokoka
and turn away from sin.
Na kugeuka toka kwa dhambi.
Tonight,
Leo
I am born again.
nimeokoka.
Vigelegele, just let us clap to Jesus.
Vigelegele, tumpigie Yesu makofi.
Let us clap to the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
Vigelegele.
Vigelegele.
Vigelegele. The same power.
Vigelegele. Nguvu zile zile.
The same power will sustain our life.
Nguvu zile zile zitadumisha maisha yetu.
I was giving an example as you are still standing to some believers.
Nilikuwa napeana mfano mkiwa mngali mmesimama kwa waumini fulani, na nilikuwa ninapeana sababu hii.
And I was reasoning this way. The same power that has sustained you
Nguvu zile zile ambazo zimekudumisha
from the first day you were formed in your mother's womb
tangia siku ile ulipoumbika katika tumbo la mama yako na moyo wako ukaanza kudunda,
and your heart began to beat. It is still beating until today.
ungali unagonga hadi leo hii.
The day it stops beating, you are done.
Wakati utakoma kudunda, umekwisha.
Sijawahi sikia mtu amekuja na ushuhuda, nikaambia wapendwa wengine, I've never heard anybody say,
Sijawahi msikia mtu akisema eti watu wabarikiwa, Bwana asifiwe.
ati blessed people, praise the Lord. I just want to give this testimony that last week, my heart stopped to beat for 5 days.
Nataka nipeane ushuhuda huu kwamba juma lililopita moyo wangu ulikoma kudunda kwa masaa 5, kwa siku 5, na sasa nimerudi.
And then now I'm back. Hapana.
Hapana,
Those whose heart stopped beating, they never came back to give that testimony.
wale ambao mioyo yao ilikoma kudunda hawajawahi rudi kupeana ushuhuda huo.
But the Lord Jesus, He has sustained my heart from the first day until now.
Lakini Bwana Yesu amedumisha moyo wangu tangia siku ile hadi leo hii, ungali unagonga ile kiwango cha kawaida,
It is still beating normal rate, and the blood circulation is still going on round.
na ule mzunguko wa damu unaendelea kwa hali ya kawaida kweli.
I've never heard that the left ventricle
Sijawahi sikia eti ventricle ya kushoto
and the right ventricle refuse to coordinate with one another,
na ile right ventricle zimekosa kuwasiliana,
or the place that takes the carbon, the deoxygenated blood,
au ile sehemu inayopeleka oksijeni kwenye moyo.
or oxygenated blood. There was a miss, nini, si tulisoma kwa biology, kwani si ilikuwa kwa biology, left ventricle, right ventricle, ama ulitoka tu bure, hukuacha kakitu kwa kusaidia kwa life, unawachako unabakiko na kakitu sawa sawa. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Ati there was a miscommunication.
Eti kulikosa mawasiliano.
The day there is a miscommunication,
Wakati kunakosa mawasiliano, sijawahi sikia mtu akisema
I've never heard somebody said ya kwamba my brain was removed
kwamba ubongo wangu uliondolewa
and put into a fridge for 30 days, so I'm going for it. I'm going for it. Have you ever heard I'm going for it?
ukawekwa kwenye jokofu kisha na urudia na uendea.
No.
Hapana.
The Lord has sustained your brain from the first day until now.
Bwana amedumisha ubongo wako tangia siku ya kwanza hadi leo.
The same power will glorify our bodies.
Nguvu zile zile zitatukuza miili yetu.
Wacha tuchukue tu dakika moja, kanisa la Bwana, tushangilie nguvu za Jehova na tumeziona. Everybody, if you have your feet, just rise up.
Kila mtu yupo na miguu yako, simama.
Na ushangilie Jehova.
Sasa tumshangilie Yehova.
The same power, the power of Yahweh.
Nguvu zile zile, nguvu za Yahweh. Hey! Hey!
The same power.
Nguvu zile zile.
Hallelujah.
Haleluya.
Ai, tukae tu chini tumalize ibada sasa, we are finished.